Zaburi 20 mstari wa kwanza anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuziutweke bendera zetu. Bwana atutimizie matakwa yako yote. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake. Atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunataja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, basi sisi tunainuka na kusimama. Bwana muokoe mfalme, uitikie siku tuitayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena kuelezea kile ambacho nilikuwa nimeelezea kuhusu unabii mkuu kwa Tanzania. Sawa. Nilielezea tu haraka haraka kwa ile furaha ambayo nilikuwa nayo, lakini kuna watu ambao najua mpaka sasa wameshatafsiri tofauti, wakizani tofauti, wakizani sijaelewa maana hicho ambacho nimewaeleza. Amen. Mtu anaweza akasema sijui na nini, kwa huyu ametafsiri tofauti. Ngoja twende tuone maana hivi vitu na nini kilikuwa kinaendelea hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuone maana hivi vitu, wanajeshi hawa na gari, na kwa nini walienda wakarudi tena. Kuna kitu kilikuwa kiko sawa, wakapanda tena juu. Amen. Iko hivi, sawa. Wale ambao wanafuatilia video zangu, sawa, nimeshaelezea sana kuhusu habari ya gari, sawa. Gari inasimama kwenye upande wa mtu, sawa. Gari inasimama upande wa mtu na unaangalia ni gari gani, sawa. Ina rangi gani, ikoje, Yaani kwa mfano unaona gari aina ya pickup, sawa, aina ya pickup. Maana yake hii gari, yani pickup, unajua pickup ilivyo nyuma ina bonnet ya ina nani kibini ya kibini ina nani ya kuweka mzigo, sawa. Gari ya namna hii, je, ina rangi gani, sawa. Na maana kama tunapata gari pickup, sawa, rangi nyeupe, manake huyu mtu ni mtu ambaye aliye na moyo mweupe na anapokea vitu na roho, yani yeye hana choyo. Unaona hii pickup ina sehemu ya kuweka mizigo, manake ana moyo, mtu ana roho safi, ana moyo mweupe na anapokea na kutoa, ana moyo wa kutoa, sawa. Amen. Umeelewa? Kwa mambo ya magari hayo. Kama gari ni nyeusi kabisa, manake ni tatizo. Sasa tumeona hii gari ni ya jeshi, sawa. Na mimi nikauliza, nilichojibiwa kama nilivyokuambia hapo, nilichojibiwa, sawa, nimejibiwa hivyo kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameshinda mauti na kuzimu, sawa. Umeelewa? Ambao pale moja kwa moja nikatafsiri maana yake pale moja kwa moja naambiwa ni mimi, sawa. Lakini katika kule kuona yale maono, sawa, Mungu anakuonyesha kwa mafumbo, Mungu anasema kwa mafumbo, sawa. Unaona hapa linaonekana ni gari la jeshi, sawa. Inaonekana sherehe, wanajeshi, sawa. Umeona fumbo lilivyokuwepo, lakini nauliza, nimeshapewa jibu, sawa. Maana yake ni kwamba ili gari, sawa, ili gari la jeshi ndio mtumishi wa Mungu, sawa, ambaye ni mimi, sawa. Na kwa nini limekuwa ni gari la jeshi? Kwamba mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye ni mtumishi, ni mtu wa vita, sawa, mtu wa vita, askari wa Mungu, mpambanaji. Ndio maana unaona ni gari la jeshi, sawa. Halafu huku nyuma ambako panakaa mizigo, sawa, pana bendera ya nini, ya nchi, sawa. Maana yake mtumishi wa Mungu, mpambanaji, mwanajeshi, askari wa Mungu, sawa, amepewa moyo wa kuibeba nchi, sawa. Umeelewa? Katika yale ambayo nilishakueleza, yale mambo ambayo nilikueleza, sawa.
Kumbuka hii gari ina bodi nyuma la kubeba mizigo, lakini imefunikwa na nini? Na bendera ya nchi. Sawa. Tukija tukiangalia hawa wanajeshi ambao wamepanda pikipiki. Sawa, hawa ni akina nani? Hawa si watumishi wa Mungu ambao unaweza kufikiria hivyo. Hawa ni malaika ambao wametoka wakimsindikiza Masihi wa Bwana, mshindi aliyeshinda, wakimsindikiza kutoka wapi alikokabidhiwa bendera kuja duniani. Sawa. Ndio wafanyaje? Wale wanajeshi unaona kwenye pikipiki, wale ni malaika wa Mungu, wapambanaji ambao wamekabidhiwa kumlinda, kwenda naye na ile bendera. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi nitakueleza baadhi ya vitu hapa, sawa. Ile bendera unaiona ilikuwa kule kama ni gari, ulivyoona kwenye maono kama ni gari. Maana yake mimi ndio nilikuwa nimebeba ile bendera, na ile bendera nilikuwa ni mimi ninayo, sawa. Baada ya kuona hivyo vitu, maana yake katika ulimwengu wa roho ni ile bendera niko nayo mimi, na nilikuwa nimejifunika kama shuka. Lakini baadaye nilikuwa sijajua kama nimejifunika kama shuka, ila alipokuja pepo usiku na kuanza kuongea na mimi, nikaanza kumkemea, akaivuta kama taa, ndio pale nikajua kumbe nimejifunika kama shuka, kuja kunipora, kuninyang'anya. Sawa. Ndipo tukaanza kupambana. Sawa. Sasa hapo ndo tunakuja kuona ile nilikueleza vita ya Mungu na shetani, mechi ya Mungu na shetani. Sawa, ndio ilikuwa hapa. Wale malaika ambao nimekueleza, sawa, ndio wale wanapambana kwa ajili ya kulinda mtumishi wa Mungu, kulinda hiyo nani, shetani asije akapora. Amen. Hayo yote ni mambo ambayo nilikuwa nayaona yanaendelea, ambayo wewe huwezi kuyajua, lakini tukawa tumeweza kushinda, sawa, na kuweza kupambana, kwa maana hawa walikuwa ni malaika wapambanaji, sawa. Umeona? Mara huku tunaonekana tuko hivi, mara tunaonekana tuko hivi, mara tunaonekana tuko hivi, mara tunaonekana tuko hivi. Yote ni kupambana, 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 kupambana. Amen. Kutetea. Ndio maana nasema siku yote mtu ambaye anasimamisha madhabahu sio kazi rahisi, eh? Kuwapeleka watu mbinguni sio kazi rahisi. Sawa. Ndio maana nasema wengi wanatumia nguvu za giza, japo hatukuwataja, lakini ni wengi wanatumia nguvu za giza. Kupambana na shetani usifikiri ni kazi rahisi. Lazima uhakikishe umejikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi tunaona wale wanajeshi wawili wametoka na pikipiki chini wanapandisha juu, alafu wakarudi. Maana yake walionekana hao wanajeshi kuna kitu hakiko sawa, yani huku walikotoka huku, sawa, kuna kitu watarajia wakakuta hakiko sawa, ikabidi wapande kuja kuangalia tatizo nini. Yani kwamba walitegemea kwamba msafara unakuja, alafu msafara haukuja, ukachukua muda mrefu haujatokea. Kwa hiyo ilibidi wapande tena waende, tatizo nini? Mbona msafara haujafanyi? Hauji. Umeelewa? Kwa hiyo wakateremka. Ina maana wakati msafara unatoka, ina maana wakawa wameshapata taarifa, ndio maana wakati wanapandisha walikuwa wameshapandisha na nini? Na matawi wakishangilia. Na hawakuwa tena wawili tena pale wanaopandisha, walikuwa zaidi ya wawili. Sawa. Ina maana kuna timu ya malaika ilishatangulia ikiamini kwamba kazi inakuwa, yani msafara unakuja, ikatangulia. Baadaye ikaona kimya, ndipo kurudi tena kuona kuna tatizo gani, na baadaye ndio wakapewa taarifa. Sawa. Hivi vitu vinaenda sehemu nyingi. Sawa. Nakumbuka wakati nazungumza hapo kwenye kesi, nikaambiwa kwenye maono pale kwenye kibanda cha chipsi, yule mtu anasema, nabii, huko anatabasamu, nabii una chochote cha kuongea bwana eh? Una lolote la kuongea? Umeona? Ndipo nikaanza kutoa maelezo. Baadaye nikaanza kuzungumza, kujitetea. Sawa. We Mungu ulisema hivi, we Mungu ukasema hivi, ukasema hivi, si ndio? Alafu baadaye akaanza maswali na majibu. Sawa? Umeelewa? Yale maswali na majibu yalikuja kwa ule mtu. Nakueleza ushuhuda wake bado sijakupa. Yule mwanamke. Kwa nini amekuja kwa yule mwanamke? Kwa sababu wakati ule, sawa, ndio nilikuwa nataka kufanya hichi ninachotaka kukifanya sasa hivi. Yaani hichi kinachotokea sasa hivi, sawa, ndio kitakiwa kitokee wakati ule.
Sawa. Lakini huyu mtu akaingia akavuruga kila kitu. Yaani wakala wa shetani alikuja, sawa, akaharibu kila kitu. Nakwambia nilikuwa na mnara mkubwa sana ambao nimeujenga kutoka hapa chini mpaka kwa Mungu. Ule mnara ulivunjwa. Sawa. Nilipambana sana, ndio maana nikamwambia ulionyeshwa sana, ukaambiwa sana, lakini hukutaka kuelewa, kusikia. Sawa. Yaani wakati ule ndio ulikuwa wakati nakaribia sasa kufanya kazi, kusimamisha madhabahu, lakini kama hivyo ninavyoweza, akaja wakala wa shetani kwa staili hiyo akavunja. Yaani nikaanza na moja. Umeona? Mungu akasema okay, sawa, acha tuendelee, tutamlinda mtumishi wake. Atamlinda mtumishi wake. Ikaenda hivyo. Sawa. Umeona? Na hiyo safari ya kurudi, sawa. Umeona hiyo safari ya kurudi, sawa? Ilitakiwa nirudi, lakini kuna tatizo likatokea, hilo ambalo limetokea la mauti na nini, sawa? Umeona? Ndio likafanya nini? Safari yote ifanyeje? Stop. Umeona? Vita ikawa kubwa. Kwa ina maana wale walikuwa wameshatarajia kwamba huyu mtu anakuja kufanya nini? Kuweka huduma. Huyu mtu tayari tayari anakuja kusimamisha huduma, sawa? Lakini ghafla unaona mbona anachelewa? Mbona haji huyu mtu? Umeona? Tatizo nini? Umeona? Ndio kile ambacho kilikuwa kimetokea pale. Amen. Hapa kuna mwingine sitaongea sasa hivi, sawa? Nimepata kuona, sawa, na kujua katika mtiririko wa maisha yangu, sawa? Maana sikujua kile ambacho nilikuwa nimekibeba zaidi ni, yani ni kikubwa kiasi gani, sawa? Baada ya kujua hivyo katika maisha, katika mtiririko, yani kuna mitego mingi sana shetani alikuwa ameiweka kwenye maisha, sawa, kwenye maisha yangu, yani kuhakikisha kile ambacho Mungu amekifanya haki, yani mimi sifanyi kusudi la Mungu, sawa, ile huduma ya Mungu siifanyi. Kwa alikuwa na block, yani kuna watu ambao walikuwa wanakuja kwenye maisha si watu, sawa, kama unavyofikiria, yani si watu kama unavyofikiria hapo, yani wapo tayari wapo kukufanyaje, kukuua kiroho, kuzuia kile kitu, sawa. Sasa watu wote kama hivyo, huyu aliyekuja ikaonekana waziwazi, kuna wengine walikuwa wamekuja kwa siri, bila kimya kimya, lakini vyote nimefanyaje, nimeweza kuvishinda, sawa. Mungu ameweza kunishindia. Sasa basi, ina maana nimeshagundua, alafu naona kumbe kupitia hapa kuna mtego. Yaani kwamba umeshagundua, ile kwamba ushagundua yote sasa, ina maana hawezi kukunasa tena. Sasa kwa sababu hawezi kukunasa tena, sasa wanachokifanya sasa ndio wanataka sasa wakuue. Sawa, kwamba huyu mtu bora afe ili kusudi la Mungu lisifanyike basi. Kwisha. Ndio kilichokuwa kinafanyaje? Kinaendelea hapo. Amen. Ndio hayo yote ambayo umeona yakaweza kutokea. Amen. Yaani afe tu aondoke ili kusudi la Mungu ambaye alileta dunia lisifanyike. Lakini Mungu anasema anawalinda watumishi wake na kile ambacho alikusudia kitafanyika. Sawa. Umeelewa? Shetani anapambana na watumishi wa Mungu, sawa, wa namna hii kwamba akipambana wewe ukiwa haupo, Mungu ataleta mtu mwingine, naye atapambana wewe mtu mwingine, naye atakuwa yote. Kwa hiyo ule wakati wa mwisho wa Mungu kuwahubiria watu na watu wakaona yale matendo makuu ya Mungu, sawa, watu wakabadilika, sawa, ile itakuwa haipo. Na ndio maana anapambana, anajua kwamba katika huduma hii kuna watu wengi wanaenda kukombolewa. Kama ulivyoona kuzimu ilivyopigwa, sawa, watu wengi wameachana na kuzimu, wameachana na mizigo ya dhambi, wameachana na uovu, watu wengi wamekwenda kufunguliwa, wanakwenda kuokolewa. Umeona? Ni maelfu ya watu ya kuzimu nzima, ni dunia nzima, ni maelfu ya watu. Umeona? Hiyo imeanzwa na kuzimu tu peke yake, kuhakikisha wale ambao wamechukuliwa mateka, wale ambao roho zao zimefungwa kuzimu, wako duniani wanaishi maisha ya dhambi, wanafanya madhambi, wanaishi kwenye uovu, roho zao ziko mateka kuzimu. Sasa wale wote watu ambao wameshafunguliwa, wamekombolewa ni wengi, sawa, ni maelfu, umeelewa? Kwa hiyo sasa bado sasa tunakuja mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, kufanya ukombozi kwa watu maelfu na maelfu. Kwa sababu tukisema wakati ni wa mwisho, tunasema tu wakati ni wa mwisho, Tunaona kama hivi nakuhubiria hapo, mwingine anasema mbona tumuoni kuombea pepo, mbona tumuoni kutoa pepo? Mwingine anajua kwamba kutoa pepo ndio nani, ndio kwamba huyo ndio mtumishi wa Mungu, huyo ndio nabii wa Mungu. Ujumbe tu peke yake unaotoka inatosha kukujulisha, sawa. Hivyo vingine vinakuja. Amen. Na ndio umeona hali iliyopo na mpaka sasa hivi hali tulionayo sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu sasa Mungu anaachilia. Umeona? Ndio maana kuna vita hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ambao unasema kwamba kuna mtumishi mwingine unasema kwamba yuko vizuri, baadaye unasema kwamba ameanguka, ni kawaida, sawa. Kumtumikia Mungu sio kazi rahisi, nakwambia, sawa. Hao wote tunaoona watumishi wa uongo waliitwa na Mungu, lakini walikutana na shetani, walikutana na kimbembe. Umeona? Kwa hiyo wakamwogopa shetani zaidi kuliko Mungu aliwaita kwamba Mungu atawalinda, atawapigania. Amen. Kumbuke vita ishafanyika sana hapa, ulishawindwa sana. Mpaka kaja kupata tukupe pesa, vyote vikashindikana. Umeona? Kwa hiyo kuzimu imeamka hivyo na ushindi umepatikana hivyo, sawa. Na kuzimu na mauti ni viumbe kama viumbe wengine, sawa. Kwa hiyo baada ya hayo tumeshinda, tukapata kushinda tena na tena na tena, sawa. Kuna watu fulani fulani ambao wao hawajui maandiko, kazi yao ni kuongea vibaya, kuongea hovyo, Umeona? Ukisoma ile Yohana 14 ule mstari wa 12 anasema hivi: Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba kwa jina lolote nitafanya, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Yesu mwenyewe anasema hivi, ukimwamini Yesu utafanya mambo makubwa makubwa zaidi na zaidi ya aliyofanya Yesu mwenyewe. Sawa? Na ukiomba kwa jina lake atafanya, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Sasa kuna watu ambao hawajui Biblia, kuna watu ambao hawajui maandiko. Wanafikiria haya maandiko yapo tu yaliandikwa. Yaliandikwa tu mradi tu mtu ameamua kutengeneza kama stories za kina Tua, stories za kina Shigongo, stories za kina nani Sungura na Fisi. Yaani mtu anafikiria maandiko yako hivyo. Kwa anapoona Mungu anapojitokeza kwa mtu, anajionyesha kwa mtu, anaanza maswali, haiwezekani, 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 haiwezekani. Lakini akisikia habari za shetani, akisikia matendo ya shetani, ndio anakubali, anasema haya hapa kweli. Lakini matendo ya Mungu anaweka kando. Ndugu, utakuwa umekufa kiroho, tena umekufa kiroho, amka. Uwezo ukamwona shetani ndio ana nguvu sana kuliko Mungu. Wewe una tatizo. Una tatizo. Inawezekana huduma yako haisimami kwa sababu una tatizo. Huduma yako haiendi kwa sababu una tatizo. Amen. Sasa unaona shetani ni bora. Kama nilivyosema, kupeleka watu mbinguni ni kazi, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Inawezekana uliona ni ngumu ukaamua kwenda kwa waganga, ukachukulia tu kazi ya Mungu ni kazi tu ya kawaida tu ya story story. Sasa fikiri watu wana imani wanakuja mpaka kwako, wanafanya maombi ili waombewe, ili mapepo yatoke yakimbie, alafu wewe bado una mlango wa nyuma kwenda kwa waganga kienyeji. Unategemea nini? Uko chini ya mamlaka ya giza. Na ndio maana unalala unakoroma usiku mpaka asubuhi. Hujishughulishi na kuomba, hujishughulishi na lolote. Kwani kwa sababu tayari uko chini ya mamlaka ya giza. Amen. Shetani hapambani na walio wake, anapambana na wasio wa kwake, ndio anawatafuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mwenye kuelewa amekwisha elewa. Wale ambao walikuwa wanaleta tafsiri tofauti tofauti, wengine wakisema oh, nchi inaenda kuchukuliwa na jeshi, wengine sijui nini. Haipo hivyo, sio hivyo. Amen. Hayo ni mengineyo. Hiyo kama hiyo unavyofikiria wewe ni hivyo, hiyo na yenyewe inakuja maono hayo yako kwa namna yake, sio kama hivyo unavyowaza wewe. Amen. Kwa hiyo hiyo sio kama mtu alikuwa anawaza hivyo, si sahihi. Kwa kuona kwamba gari ya jeshi imebeba bendera ya nchi, kwamba mwanajeshi anaenda kuchukua nchi. Hiyo ni tofauti na, yani si haina maana hiyo. Ufute kabisa hiyo maana kwenye kichwa chako. Amen. Ufute kabisa, maana sisi tunazijua. Sawa. Maono ya maana za namna hiyo tunajua.
Na ndio maana mambo mengine hatuyazungumzi. Amen. Amen. Mambo mengine hatuyazungumzi. Na ndio maana tulikuwa tunazungumzia CCM, tunazungumzia chama, mambo ambayo kwa tunajua namna Mungu anavyotuelekeza kuhusiana na mambo kama hayo. Amen. Basi nikutakia siku njema. Mungu akubariki sana. Amen.